La mwisho kwenye hili, rafiki yako sana Chanuo, naamini kuna mengi ambayo huwa unamzungumza. The way ambavyo mnakuwa mnazungumza, ulishawahi kusikia kwamba Chanuo alishawahi kuwa na mahusiano na Director Machupa?
Nyundo, kwani vipi ndugu?
La mwisho kwenye hili, tunataka tufunge ukurasa.
Sitaki kuyaongelea mambo ya watu.
Ni kweli uongo? Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview kama ilivyokuwa kawaida yetu. Mara zote huwa tunafanya hivyo, kuzungumza na wasanii ambao wana vingi binafsi ungetamani uvifahamu ama usikie kutoka kwao kuhusiana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya kila kukicha. Tuzungumzie maisha, sisi tunazungumzia kazi tu. Mmoja kati ya watu ambao wamejipatia maarufu mkubwa kunako tamthilia ya Kombolela anaitwa Mashavu hapa, mmoja kati ya warembo ambao wana vingi wamevifanya kwenye tamthilia hiyo. Lakini muda huu tunazungumza kuhusiana na Mjumbe, moja kati ya kazi, moja kati ya tamthilia ambazo zinazungumzwa sana, zimetrendi kama vile mtoto wa Wema kuzaliwa kwake. Inapatikana kunako tamthilia kupitia kwenye YouTube channel ya Faf Pictures. Ukienda pale ukiandika Mjumbe utakutana nayo. Na miongoni mwa sura ambazo zimeonekana kwenye tamthilia hiyo ni pamoja na Mashavu. Huyu humo sasa sio Mashavu, humo inakwenda kama Zakia. Kama Baby Zakia.
Zakia.
Kama hujaiona nikusihi, nikushauri, tenga muda wako, nenda kaitazame tamthilia ya Mjumbe. Ni miongoni mwa kazi ambazo hautaacha kuendelea kuifuatilia, kwa maana kwamba inaelimisha, inaburudisha, kuna visanga kweli kweli. Nazungumza naye Bi Zakia atuambie vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia hiyo. Zakia au Mashavu? Tuende jina gani sasa?
Lolote uko Yeah, poa.
Tutoe Zakia. Zakia, mambo? Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ni Kombolela wote mmehama kule kutoka kwenye Kombolela, kwa maana wasanii wote mmekuja kwenye tamthilia ya Mjumbe, ama maana yake nini?
Sio wote, lakini asilimia kubwa tupo huko.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani nyinyi kukusanyika kuja kwenye tamthilia hii ya Mjumbe?
Unajua tayari sisi ni familia. Familia, lakini ukiacha familia, kazi ikikuhitaji basi inakuwa rahisi kwa upande wa mtu, kwa upande wa msanii. Kwa hiyo kazi ilituhitaji, ndio maana tuko huku.
Jina Zakia kuchagulia nani? Na unahisi unaendana nalo kweli? Zakia. Kachagua nani?
Zakia aliyechagua ni producer. Kwa hiyo yeye ndo anajua kwa nini Zakia na sio majina mengine. Kwa hiyo alivyoona labda maandishi yake amemlenga Bi Zakia, basi ndio hivyo hivyo.
Kwenye tamthilia ya Kombolela mle kuna Siwa yule. Siwa Kikala au Amina Vikoba. Na ndevu na kuona ndevu. Natamani nijue siri ya au kwa vile ambavyo umefahamu. Lazima utakuwa unaulizia. Ukiwa na ndevu hivi, sifa mwanamke mwenye ndevu ni zipi hasa?
Wanasema unakuwa na bahati, pia unakuwa na hela. Lakini kwa upande wangu mimi najua ndevu ni hormones. Zile zikiwa nyingi sana. Ukiwa na uzito uliopitiliza, ukiwa na hormone nyingi zile zinatokea mambo kama hayo. Lakini kwenye imani wanasemaga ni wanawake ambao wana bahati na pesa.
Wewe kwenye hizo mbili zote upo, una pesa na una bahati?
Mimi nina bahati, pesa bado sijazipata, ila nina bahati.
Huwa zikuletea shida?
Shida za nini? Kwa sababu sio nyingi. Mpaka uzichungulie hivi.
Inaonekana kabisa hizo.
Si mpaka sasa hivi umekaa na mimi karibu. Siku zote mbona ulikuwa uzioni? Lini
Mara nyingine muda mwingine kunaga usiku.
Hamna bwana, kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi kuna wanaume wengine kwa baguzi wa baguzi, waweza wana mwanamke gani una ndevu hizo kama hujawahi kukutana nazo hizo?
Sijawahi kukutana nazo. Sijawahi kusema kweli, kwa sababu mimi vindevu vyangu sio ile kidevu kizima, ziko hapa na zinahesabika, sijui ziko nane hizi.
Hizo nani?
Nane hizi hesabu. Ngapi?
Nani kwa hizi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Kama 12.
Kama 12 basi imeongezeka moja. Mbili.
Zilikuwa 10. Huwa unazinywaga nywaga?
Mimi sizinyoi.
Na hujawahi kunyoa?
Nishawahi zamani ila zilikuwa mbili. Kwa nilivyokuwa huko tu mbili.
Huko moja huko moja.
Kwa nilivyokuwa nazinyoa zinakuja. Kwa hiyo sasa hivi naamua kuziacha zenyewe.
Pengine labda zimekuwa hizo nyingi kwa sababu unazinyoa nyoa.
Eti basi nimeacha mwenzenu. Nisije nikawa yo nashikilia.
Ushaweza kuwa na midevu mingi hivi, kidevu inakuwaje? Aibu.
Nitakuwa nsamboi.
Hii sambuni midevu ya mwanamke.
Sura yenyewe ya baba, ndio maana nasemaje nitakuwa handsome boy, yani nikiongea nafanya hivi yani.
Una kidevu.
Unajua na lamba lamba lips kidogo ili mtu asijue kama ndo boy boy kabisa, ijulikane unaye wa kwetu.
Familia yenu kuna mwingine ambaye ana ndevu ni wewe tu umebatika hivyo?
Ni mimi tu kusema kweli. Yaani mimi kwetu ni ndo mkubwa. Kwa hiyo wadogo zangu wengi wote wa kiume. Sina mdogo wa kike. Kwa hiyo wa kiume nao si wana ndevu.
Ah, wanazo.
Bado hawajakuwa wakubwa. Kwa hiyo watakuwa nazo.
Sasa unajua kuna wanaume wengine hawana.
Anawawakilisha wadogo zangu kidogo. Na uvao baba wao.
Au Mungu ndevu za dogo zako akupa wewe.
Kanipa mimi nizishike. Wakikuwa wakubwa nitawapa. Nitawapatia mdogo, chukua hizo, chukua hizo.
Hongera lakini. Tamthilia hii ya Mjumbe ni miongoni mwa tamthilia ambazo wewe unazionaje ukiitazama ukubwa wake? Maana YouTube kuna watu wana mabalaa, kuna watu wana madunia huko, kuna maklamvevo huko, ni balaa.
Kweli kweli kweli.
Mtu akiweka tu milioni 1 kwa siku. Mjumbe unaitazamaje? Unahisi itakwenda kushindana na hawa majiant kweli?
Inshallah, kwa sababu sio kazi mbaya. Ni kazi nzuri ambayo inaelimisha, ina story tofauti tofauti. Kwanza jina lenyewe tu Mjumbe. Hatujui huyo mjumbe ndani yake ana vikorokoro gani mpaka mtu amwandikie story. Unajua wajumbe nao wana vikorokoro vingi ambavyo wanaweza kufanya mambo yao wakisingizia wao ni wajumbe. Ehe. Kwa hiyo wakiangalia humo ndani wataona vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi ninavyoona itakuja kuwa kubwa mbele, siku zinavyozidi kwenda itazidi kuwa kubwa kubwa, kwa sababu hii ndo kwanza episode ya 3. Ndo kwanza tunaanza, lakini ni kubwa.
Jina la Mjumbe katoa mwenyewe Sala.
Inawezekana.
Mama anakaucheki hivi.
Hamna, inawezekana kwa sababu sijawahi kukaa naye kumuulizia kwamba hili jina amelipata wapi au nani kampa. Ila anachojua ndo bosi kubwa.
Kwenye familia ya Kombolela kuna Siwa peke yake ambaye ni Amina Vikoba ambaye alionyesha nia na yeye kuwa na YouTube channel, kuwa na wasanii wake. Lakini Salah Abdalla hajaonyesha nia kwamba hajatangaza, lakini pap tunamwona ni director. I mean producer, ameproduce hii kazi. Natamani nisikie kutoka kwako, unahisi ni fahari kiasi gani kumwona mwanamke ambaye umetoka naye kule, mwisho wa siku naye na familia yake anaongoza watu, ameproduce kazi kama hivi?
Kwangu mimi ni mfano mzuri kwa sababu yeye ni dada. Kwa ni mfano mzuri kwa sisi wadogo zake, tunamwangalia, tunajua nini anafanya, tunamwangalia alafu sisi tutajua na sisi tupite njia gani. Kwa hiyo kwetu sisi, mimi kwangu mimi kwa upande wangu ameweza na nitafuata nyayo zake.
Tarajia na siku naye Mashavu naenda kwa producer na kazi kama hivi?
Mimi nishawahi kufanya kazi yangu mwenyewe.
We.
Mimi kama mimi. Na dada yangu pia alikuja akanisupport na mumewe.
Oh.
Nishawahi na
Yaani kama vile hapa unalipa deni hivi.
sio deni, kazi imenitaka niwepo.
Oh.
Sio deni. Ila kazi imenitaka niwepo. Kama isinge kuwepo ndo ni hapo sasa ningeanza kuforce dada na mimi nataka niwepo nini. Lakini kwa sababu kazi yenyewe nimeandikwa, bwana Zakia lazima awe humo ndani. Na Zakia wamemwona nani? Ni Bi Mashavu. Kwa hivyo
Walikuja kwa moyo mmoja kukusupport au ulipa kipindiko?
Sikuwalipa wallahi wa billahi. Sikuwalipa. Na hapo yani ndo nilikupo bado, yani sijui chochote. Yani ndo ananielekeza shemeji, director Machupa.
Uliwezaje kuwaomba kipindiko?
Yani mimi nilikuwa nina wazo, nikampelekea bwana Machupa, mimi nina wazo ili hapa, kasoma, tufanye. Siku fulani tutakuwa free, sawa. Ita watu tufanye. Kwa hiyo nikafanya nikiwa chini yao. Sikupewa, yani sikuwapa chochote, wao walinipa ujuzi zaidi. Kwa hiyo yani nashukuru kuwa moja wa familia yao.
Natamani unisikie maneno mazuri kwa hii kapo ya Salha na Machupa, wanandoa ambao wanabebana kwenye kazi kama hivi ambavyo tunaona. Maneno gani unahisi ni mazuri ya kuweza kuambia ama unaona nini kwao?
Mimi nawapenda na naombea masikilizano na mafanikio, kwa sababu kwenye masikilizano na mafanikio mi siwezi kukosa katika sehemu hizo.
Na
Yaani wao wakiwa na masikilizano mazuri, mimi nipo kati, kwa sababu wote ni familia. Na wao wakiwa na mafanikio lazima na mimi niwe kati. Wataniita, njoo njoo uokote leo hii. Dogo njoo uokote. Kwa namna moja mbili.
Wewe hapa nako unaokota?
Si bure.
Wewe. Dadangu ajaje kizembezembe. Kila alokuja hapa amelipwa.
We.
Yuko
Watu wengi.
Amewekeza na anajua nini anafanya. Yeye hajaribu. Yeye ni anafanya. Maana kuna kujaribu, bwana njoo tujaribu ikitoka nini, lakini yeye ameamua kufanya.
Sawa, sikupata bahati ya kuweza kuzungumza na Director Machupa, nilizungumza na Sarah Abdalla kwa ile ambalo limetokea siku kadhaa nyuma. Kulikuwa kuna mtafaruku ambao ulimhusisha Sarah Abdalla pamoja na Director Machupa. Moja kati ya vitu ambavyo au situation ambayo niliona kwa Sarah Abdalla ni mtu ambaye alikuwa ameumizwa sana kwa kile ambacho kimeendelea. Mimi natamani nisikie kutoka kwako, ukiona ndoa ambayo imetulia kama maji ya mtungini, alafu kuna namna fulani hivi mtu ama watu ama maneno yanazushwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuivuruga hivi. Hivi huwa inakuumiza kiasi gani hasa?
Mimi si kuongelea mambo ya watu, lakini mtu ambaye anatamani kuharibu ndoa ya mwenzie mchawi, mwanga, kafiri kabisa. Kwa hiyo sio vizuri. Ila mambo ya watu ndani kabisa hivyo mimi sitaki kuingilia. Ila watu ambao wanajaribu kuharibu furaha ya watu, huyu mchawi mwanetu.
Lakini uliona kama Director Machupa ni mtu ambaye anaonekana hanaga maskendo yoyote kwa vile ambavyo tunamfahamu, tukimwona kwenye kazi Kombolela ama wapi, mwisho wa siku anachomekwa katikati ya mada. Wewe uliumizwa kiasi gani ama ulifurahia hii?
Machupa kwetu ni baba. Ni baba mzuri. Na baba siku zote anatakiwa heshima yake. Ehe, sisi ni watoto wake, tunaona hana shida yoyote. Hivyo tu yani, au mazuri mengi atamzungumzia mkewe.
Basi kwa wewe kwa vile ambavyo unamfahamu.
Kwa hivi ninavyomfahamu ndo baba, kwa sababu baba unamfahamu ile kiundani kabisa. Wao wenyewe ndani wakikaa ndo wanajua mapungufu, wanajua furaha, wanajua vitu vingine.
La mwisho kwenye hili, rafiki yako sana Chanuo, naamini kuna mengi ambayo huwa unamzungumza. The way ambavyo mnakuwa mnazungumza, ulishawahi kusikia kwamba Chanuo alishawahi kuwa na mahusiano na Director Machupa?
Nyundo, kwani vipi tu?
La mwisho kwenye hili tunataka tufunge ukurasa.
Sitaki kuyaongelea mambo ya watu.
Ni kweli uongo?
Uongo. Machupa na Chanuo wapi na wapi, mtu na shemeji yake ndani kwa ndani yani. Hawana hayo mambo. Hawana.
Walienda Dodoma, sio walienda wapi kwa hivi?
Dodoma tulikuwa wote.
Na wewe ulikuwepo?
Mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo Dodoma. Nilikuwepo nao.
Hamna kilichofanyika kati yao.
Hakuna chochote zaidi ya furaha, kuenjoy, kuenjoyika. Sijui unaelewa?
Sasa Mashavu, unajua inafika wakati ninyi ambao mnafahamu ya mambo ndo mnatakiwa tu mzungumze, mweke vitu sawa. Sababu hamna mtu ambaye anapenda kuongelea kwa kuchafuliwa, unajua. Hasa mkikaa kimya hivyo wale wengine hawajui, unajua ni kweli.
Kitu Nyundo unanichimba sana. Kama kweli kungekuwa na shida, sidhani kama dada Salha angemtetea Chanuo. Na kama kweli ingekuwa kweli kabisa kwamba ile jambo limetokea, sidhani kama mimi ningemtetea Chanuo, kwa sababu moja, tunaishi kwa uwazi, hatuishi kwa kuogopana. Nimekosea mimi, nitaambiwa umekosea. Sijui ushaelewa?
Ndio.
Na kwa nini tumuhofie mtu kusema hajafanya kumbe amefanya? Akifanya lazima aambiwe amefanya ili ajibishwe, si ndio? Hajafanya na hawezi kufanya, labda kwa watu wengine, lakini sio kwa Director Machupa. Uongo.
I see. Mimi kuna muda nikawa naisema hivi familia Kombolela nataka ipanganishwe hivi.
Piga. Nitakupiga bro. Toka hapa.
Sawa Bi Zakia.
Rebecca.
Mbona mimi naona kama jina alikufai lakini Zakia, kwa nini Zakia? Zakia je, yaani ukisikia neno Zakia? Kwa wale mazakia ambao mimi niwafahamu mimi, ni wapole, maustadhati, unajua wako jitanda hivi, watu fulani wapo kama wewe ulivyo ukaitwa Zakia kweli?
Wapoje? Basi nisikunaniu, nisikuongopee. Wewe nenda kamwangalie Zakia kwenye mjumbe. Alafu hapo ndo utasema kwamba kweli jina limeendana naye au halijaendana naye. Wewe nenda tu utajua.
Kama ungekupa nafasi uchagulie jina kwenye mjumbe, chagulie jina hilo la Zakia.
Hilo hilo lingebaki kwa Zakia. Kwa sababu siwezi siku zote kucheza Clara, siwezi kucheza Mashavu, lazima kuwe na character tofauti tofauti.
Kuchanganya Kombolela na mjumbe hivi haitaleta shida yote.
Hamna tofauti kwa sababu zote si kazi.
Zote ni kazi. Kutoka hapo unaenda huku na shuti, huku umeitwa Mwajuma, kule umeitwa Hawa, huku umeitwa nini? Ndo kama hivi huku nimeitwa Zakia.
Amtuchanganye mashabiki lakini.
Unachanganyikiwaje kipenzi?
Mashavu kuzakia ni kuite nani sasa?
Yaani wewe chaguo lako. Kuna wengine wananiita Maidi, kuna wengine wananiita Clara, kuna wengine wananiita Nampunju. Kwa hiyo lolote ambalo unahisi kwenye akili yako inakuwa chap kutamka ni wewe. Kama utaniita Mashavu nitaitika. Kama utaniita Nampunju nitaitika. Kama utaniita Mama Dani nitaitika. Wewe na mapenzi yako. Inawezekana kuna mtu nimemfurahisha sana kwenye Jivu akaniita Stumai. Inawezekana nikawa nimemfurahisha sana kwenye Nuru akaniita Sikudhani. Huku akaniita Zakia. Hapa kule Mashavu, kwingine Clara, kwenye maneno kuambia. Kwa hiyo inategemea wewe jina lipi litakupeleka mjini, jina lipi lina mashabiki wengi.
Ulipoingia kwenye Jivu ukaingia kwenye Kombolela ukawa ni hatujakuona tena kwenye kazi yote ya YouTube. Mwisho wa siku tumekuona kwenye Mjumbe hapa. Ni mkataba ambao ulikuwa unakufunga usifanye kazi nyingine za YouTube ama tusemeje? Ama swali la kwanza hilo. La pili, kuna YouTube channel yote ama familia yote unatamani kufanya nayo kazi kwa hawa watu wa YouTube?
Kwenye kazi mimi sikubanwa. Vile nilivyokuwa Kombolela, hatukuwa tubanwi, ulikuwa unaruhusiwa kufanya kazi sehemu yoyote ambayo unahitajika. Kikubwa tu ujue ratiba zako kwamba leo nashuti huku, kesho nitashuti huku. Haubanwi. Na kuhusu hiyo kutamani kuwa kwenye kazi, kama nitahitajika nitaitwa.
Michongo hii kwa maana
Inakuja. Ndio maana nasema hivi, kama nitahitajika nitaitwa.
au umepanda bei sana wafiki bei?
Hamna, nikihitajika nitaitwa. Kama nilivyohitajika huku nimeitwa, nimefika. Kwa hiyo ikitokea sehemu nyingine wakanihitaji, itaitika.
Kwa hawa ambao wanafanya vizuri au kuna sehemu yote ambao unatamani ushiriki naye?
Nikihitajika nitaitwa.
Sasa maliza la mwisho. Natamani uongee maneno mazuri ya faraja ya kuweza kumwambia Wema Sepetu. Alitafuta mtoto kwa muda mrefu, hatimaye amepata. Bila shaka Mashavu na mtoto kama ni mama, natamani nione furaha yako ni ipi kuona kwamba alisemwa sana, oh kabana utumbo, kafanyaje, mwisho wa siku ajifungua.
Mimi namuombea yeye na mtoto wake, amkuze vyema mtoto, alelewe kwenye maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu hapa binadamu ana namna yake ya kulea mtoto.
Amen.
Ehe, kuna mwingine atakwambia mtoto akipiga chafya mpige konzi. Mwingine anakuambia mtoto
Kwa nini sasa?
si ndio nakwambia mambo ya dunia haya. Huyu akipiga chafya mpige konzi, mdomo usije ukatanuka. Kwa hiyo yani kuna namna, lakini mimi namuombea mtoto akue kwenye namna vile Mungu anavyotaka. Awabariki wazazi pamoja na mtoto wao.
Amina. Amina.
Hivyo tu.
Alitukanwa.
Mungu sio Asumani.
Juzi mama yake umemsikia akalopoka maneno mengi da. Tena kwa hasira hadi pressure juu juu.
Jamani, yule mama naye hamna mzazi ambaye anapenda mtoto wake awe midomoni kwa watu, tena kwenye namna mbaya. Inakuwa sio vizuri. Anaona mbona mwanangu tu kila siku. Kwa namna moja au mbili mimi namuelewa kwa sababu mimi pia ni mama.
Mashavu wewe huaga wamposti sana mtoto wako kama vile unamficha fulani hivi. Lakini Wema kila siku anajiposti. Watu wanasema huyu Wema na maana aogope husda za watu.
Sasa kila mtu, ndio maana nasemaje? Kila mtu ana malezi yake. Mimi kwa upande wangu sipendei kumposti mtoto kwa upande wangu. Ila namposti kwenye WhatsApp tu kwa watu ambao wana namba za.
Namba zako kama familia yako.
Kuna saa nyingine mimi na hasira. Nimemposti mwanangu, mtu anaweza kaja hapa, huyu mtoto mbona kafanana na marehemu babu yangu, nitamtukana, ikawa kesi.
Kwa nini afanya wale babu yake?
Wala mwanangu hapo sasa nitapanic. Yani kwa nini mimi mtoto wangu afanye marehemu na babu yangu?
Na maana huyo babake sio mauli chepuka.
Ndio maneno ya watu. Ndio maana nakaa tu tuli mwanangu na nini, namuepusha na mambo ya mitandao ya kijamii. Kuna mmoja atatokea tu, hiyo miguu ya mtoto wako bwana. Huyo mfanyie hivi, mfanyie hivi, ugomvi.
Fanyia club.
Wewe mimi sitakubali. Mbona mtoto mdomo kaacha wazi hivyo? Ugomvi sikubali. Najijua sijiwezi. Ugomvi wake mkubwa.
Na kwa nini umpige picha mwanao mdomo weke wazi?
Sasa si maamuzi yangu. Mimi ninavyopenda labda mtoto wangu anavyoachia domo vile. Aya, mimi mwenyewe napenda. Alafu wewe uje unaniambia mtoto wako domo kubwa. Sikuelewi. Ngumi zake hapa mpaka Buguruni. Lakini kwa nini simpost? Kwa sababu naepusha mtu ana makasiriko yake huko alipo. Yaani amekaa bwana, ameingia mtandaoni.
Huyu kamposti mwanae anajisi nani yani? Anaenda na comment vibaya. Aisemi nitakutafuta. Ili umtukane mwanangu bampa tu bampa. Kwa hiyo ndio maana mimi sipendegi mwanangu ni mtoe hivi watu wote wamjue. Nitamposti siku ya birthday, vidole, miguu, lakini mimi kama mimi huwa sipendi. Nishamposti mwanangu lakini chini. Mara moja tu.
Mtu apekue sana.
Chini kabisa.
Ile ka comment.
Yaani chini kabisa nikamwambia ole wake mtu akomenti vibaya.
Uliweka hivyo?
Ole wake mtu
Ulichimba biti?
chini wakaanza hii Samboy, Samboy kama ibaki mumu kwenye Samboy humu. Na mimi. Kwa hiyo ni hivyo ukiposti kitu na mimi mwanangu Samboy yaso.
Ile mwanani Samboy kweli? Kwa hiyo sema Samboy maana yake hapo sahihi.
So atokee huko mtu aseme mfanana na marehemu nani sijui huko. Kazi anayo.
Tumalizie bwana, yule ambaye sasa hajaiona tamthilia ya Mjumbe, tumwambieje?
Atafute aingie zake YouTube, aangalie pale kwenye akaunti yetu ya Faf Picture, atatuona tumejaa tele. A comment na kushare, a subscribe. Tupo kwa ajili yao. Sasa hivi maisha yapo kiganjani. Uko zako ofisini, unaangalia zako, uko zako nyumbani, unaingia zako YouTube, unaangalia, unaburudika. Maana sisi kazi yetu sio kazi ya kukufanya uchukie. Yaani unajifunza, unaelimika na unafurahi.
Naona mfano kama vile Mjumbe mmekopi kwenye Kombolela hivi. Kuna vitu kama vile vinakuja kuja hivi.
Iko tofauti kabisa.
Tofauti.
Iko tofauti kabisa. Kwenye kombe lako kuna mjumbe ambaye ana mambo ya ovyo ovyo. Hamna. Ni story mbili tofauti.
Location simple simple.
Location is simple lakini sio kama Kombolela.
Kama Kombolela. Zile manga ambazo mnampa Mjumbe kama vile kwenye Kombolela zipo hivi.
Hamna, story ziko tofauti. Kombolela iko kivyake na Mjumbe iko kivyake pia.
Haya bwana, mimi nashukuru kwa muda wako. Labda la mwisho la kumalizia, baba amesahau kuongea.
Mimi karanga zipo zinakosaje tafuna na mashavu.
Karanga zipo lakini. Zipo wapi sasa?
Huku sijaja nazo kwa sababu nime eti wewe tena unaweza kufukua makaburi.
Bwana, leo niko na hela leo. Nayo.
Wewe sikudai 2000 yangu wewe.
Ah, unaumwa.
Nyundo.
Yaani hapa ndo nimekuja muona hiyo. Ah, no.
Buku wewe karanga 2000.
Niko na 5,000 hapa, ngasema nenda kununua karanga kwa Mashavu.
Iko wapi?
Si.
Itoe sasa.
Sasa nitoe upeleke hapa kati makaranga hamna.
Toa bwana.
Hii hapa hii.
Embu.
Ah, wapi? Malizia hapo ambacho nataka malizie.
Jamani, asanteni sana mashabiki zangu, nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia Mjumbe. Mjumbe iko YouTube. Twende tukashare, tuka comment. Mjumbe leo umeniliza.
Wewe hata macho yako yanaonekana.
Twende tukaangalie Mjumbe ndugu zangu. Five Picture YouTube, subscribe, share, comment. Ukishaangalia usikae nayo mwenyewe, mtumie na rafiki yako ashare, yani mshare ili naye aingie YouTube aangalie, kwa sababu ni kitu kizuri sana.
Haya, asante.
Asante na wewe.